Wanasayansi walifanya research, niseme wanasayansi au wasaikolojia, wanasaikolojia walifanya utafiti, wakasema walikaa na wanandoa, nitawatalaka alafu wakawa na wale watu ambao kwenye mahusiano ya kabla ya ndoa, uchumba, wakawaweka hapo kufanya experiment, wakaanza kuwauliza, kabla huyu mtu hajakuacha kulikuwa na mazingira gani? Kabla mjaachana, kila mtu akafunguka dalili zake alizoziona, wakaweka jumla zote, afu wakazigundua zile ambazo kila aliyeachana au walioachika, hivi vitu vilikuwepo. Nataka nikuambie hivi, hizi zinaitwa dalili za kwamba upendo au mtu ameacha ule, yani hana upendo na wewe tena, yani kinachofuata ni talaka au mahusiano yenu kuisha. Ukiona hizi, nani yuko tayari kuzisikia? Actually ziko 23. Kasha alikuwa anampenda mtu anataka kujitoa, awe mwanaume mwanamke, anaanzaga hizi dalili. Nataka nikupe tatu ambazo Daudi alikuwa nazo, kati yake na Mungu zina apply. Ya kwanza, kupungua kwa mawasiliano, decrease in communication, kupungua kwa mawasiliano. Yaani kila mtu aliyetaka kumwacha mwingine alianza kwa kupunguza mawasiliano. Kama walikuwa wanapigiana simu saizi, vocha sina, simu yangu ina tatizo, yaani ili mradi tu mawasiliano yapungue. Angalia Daudi kilichotokea. Ukisoma Biblia, Mungu baada ya Daudi kufanya lile kosa na kuanguka, Mungu anamtuma nabii anaitwa Nathan kuhusu kosa lake binafsi, jambo la ndani, hili ni private. Unajisikiaje wewe kila ukifanya kosa, iwe ni uzinzi, wizi, Mungu anamtuma mtumishi aje kuambia umezini jana, umeiba. Si ni aibu? Sasa mpaka Daudi anafanyia vile, unadhani maana Mungu alimkosa yeye? Mungu ndio anafanya hivyo leo. Ni sana tugo atuji. Kwa hiyo sasa Mungu anamtuma mtumishi, anamfuata Nathan. Nathan anamfuata Daudi, anamwambia wewe ndio ambaye umefanya hili kosa, umechukua mke wa mtu. Maana yake amemkosa Daudi. Daudi kapunguza mawasiliano na Mungu. Najuaje? Mungu na Daudi walikuwa wanaongea. Twende Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Hiyo ilikuwa Samueli wa pili, twende wa kwanza. Samueli wa kwanza 23. Kwanza mstari ule wa kwanza.
Samueli wa kwanza 23 kuanzia mstari wa kwanza. Kisha wakamwambia Daudi kusema, angalia, Wafilisti wanapigana vita juu ya Keila na kuiba nafaka sakafuni mwa kupuria.
Angalia.
Basi Daudi akamuuliza Bwana kusema,
Daudi ameambiwa kuna maadui zako anafanya fujo huko, anamuuliza Bwana, Je,
je, niende nikawapige hao Wafilisti?
niende nikapigane nao?
Naye Bwana akamwambia Daudi,
Bwana sio akamtuma nabii, akamjibu Daudi,
nenda ukawapige Wafilisti na kuokoa Keila.
kaapige hao Wafilisti. Kwa hiyo alikuwa anaongea, alikuwa anahitaji Nathan hapa. Nini kimemfanya baadaye anahitaji Nathan na amefanya blunder? Mungu amekaa kimya. Wakati hapa wanaongea kwa Bennett, maana Daudi alianza kujipunguza. Mara ngapi umejikuta unapunguza mawasiliano na Mungu? Kuongea naye kunapungua. Ukiona hivyo ujue kuna anguko tayari. Yaani hilo tukio ambalo utafanya mbele umeshaanguka. Kuanguka kwako dalili ndio hizi. Ukiona unapunguza tu, ulikuwa unajisikia, ukiona unarudi kulala hata useme dakika 2 niombe. Yaani kwenye wiki ikikosa sana, at least kwa wiki siku 3 4 5 utajikuta usiku umeomba. Sasa hizi unapiga mwezi mzima flat usiku. Unashtuka sana, Mungu wangu. Nisema nitaomba, lakini Mungu nisaidie tu hivyo hivyo. Siku ya pili, ya tatu, ya nne, wewe kwa nini uongee na yule Mungu? Kilichobaki Mungu amtume Nathan. Nitakufuata siku huko kwako, nitakwambia wewe umefanya hivi wewe. Maana wewe hutaki kuongea na Mungu. Maana Mungu anataka aongee na wewe mwanangu. Nenda vitani, sasa hivi tulia. Daudi alikuwa kila kabla ya vita anaongea na Mungu na Mungu anamwambia leo nenda kawapige. Ilikuwaje vita ile ambayo alibaki nyumbani hakumwambia ngoja nimuulize Mungu nibaki? Akasema tu nampeleka Yoabu. Yeye akabaki juu ya nyumba. Alimuuliza Mungu? Hapana, kumbe aliamua. Mangapi umeamua mwenyewe? Hiki simwambii Mungu. Hiki napambania mwenyewe. Hiki nakivalia njuga. Nimeshapenda kufanya hivi naenda nacho. Hapo ulivyoamua hivyo ndio baadaye sasa ndio anaingiaga prophet kazi yake. Baba, maisha yangu yako hivi nini? Ndio na mimi naanza kuprophesy sasa. Unajua nikikuangalia kuna mtu analia kwa sababu yako. Kuna mtu umemjeruhi afu hujui. Pale machozi yale ndio nitakiwa ukarekebishe. Wewe unasema Mungu ndo kaongea. No, sio ameniambia mimi kwa vile alikuwa hataki kukuambia. No, ulikuwa toka mwanzo umepunguza mahusiano naye. Huongei naye. Hana option sasa. Kwa hiyo tunawalaumuge watumishi wengine kama wale ambao wamefukuzwa hata kwenye nchi. Mimi nikiangalia kesi zao wanasema alikuwa anaaibisha watu kanisani. Sawa, inawezekana kabisa. Lakini wale waliokuwa wanaaibishwa ukifuatilia waongei na Mungu. Kwa hiyo kilichobaki umfuate mtu ambaye sasa anaanza kuwalipua pale mbele.
Amen.
Ulifanya hivi, ulitoa mimba mara 5. Unadhani Mungu alitaka afanye pale mbele? Kama kweli yule mtumishi sasa ana Mungu, kama hana hilo mimi alinihusu. Unadhani Mungu alipenda pale? No, ni kama Daudi ulimweka pembeni. Unapofanya yote kumuuliza Mungu nitoe au kumuuliza. Ulivyotoa kumuuliza Mungu nimekosea, inakuwa a. Akaingia ingia, Mungu akasema leo nimekukamata. Kwenye hizi eneo la madhabahu akamkuta na mtumishi akili zimefyatuka. Akasema nimepata kakitu, nimeona. Naona damu kwenye mikono yake, na anakupiga tangazo, anasema piga kamera usoni, msipige miguu, piga usoni. Naona damu. Hii damu Mimba ya tano hii. Mungu wangu, mtumishi wa Mungu, taratibu. Sema Yesu, kwa nini hukunilinda? Akulinde wapi? Alikuwa anakuambia. Leo ndo nakukumbusha wapi ulipoanguka.
Amen.
Ongea na Mungu wewe binafsi.
Amen.
Kaa na Mungu, muulize Mungu, hapa aidha nimeharibu au naelekea sawa, niende hii vita, nipambanie hii kitu, biashara, mali, mke, mtoto, nipambanie.
Amen.
Dalili ya pili tunasema mtu akiwa anataka kujitoa kwenye mahusiano na mwingine, yaani upendo sasa umeshakata mawasiliano. Wale wataalamu wanasema hivi, furaha yake inakuwa haifungamani na yule mtu tena, yaani furaha yake haipo na yule, hata akiwa hapa anacheka na furaha, akitokea yule mtu furaha imeondoka. Yaani yule mtu anakuwa sasa kizingiti cha furaha yake, sio sababu ya furaha yake. Wakati mwanzoni alikuwa hata akiwa na furaha haikamiliki, na furaha lakini bado haikamiliki, mpaka nimshirikishe, mpaka nimwambie, mpaka tu wote ajue. Sasa hivi ukiwa na jambo lako ni lako, mimi nikimwambia la nini? Na furaha sasa hivi ukiona simu yake, kashapiga huyu mtu. Maana yake upendo hapo hamna, ndio unaelekea kumkataa sasa.
Amen.
Anapigiwa tu simu ukuta. Sasa twende kwa Daudi.
Amen.
Wapi? Mwanzoni anapotaka kwenda vitani hakutaka kumuomba Mungu. Hakutaka kumuomba Mungu kwamba Mungu niende au nisiende. Kwa nini? Mungu akimshirikisha atalivuruga. Inawezekana kumwambia nenda, afia hataki kwenda.
Amen.
Kwa hiyo furaha yake anajua ili ni enjoy muda wangu, Mungu asihusike.
Amen.
Niambie ukweli kwenye maisha yako. Hamnaga sehemu ambazo hata wewe unajijua. Kuna jambo nafanya, hili jambo hili kama sitaki kuomba, yani nimeendelea nalo tu. Sijataka mpaka nimwambie Mungu. Naona kama liko sawa. Ndio Daudi.
Amen.
Yaani sasa alianza kuona furaha yake hata bila Mungu mbona ipo.
Mm.
Yaani haya mahusiano yangu nilionayo haya, hata hatujaenda kanisani, hata hatujatambulishana kanisani, hata hatujaweka wakfu, ila mbona mazuri tu tunapendana. Ukishaona hivyo nakwambia, I'm telling you, kuna mahusiano Mungu, hakuna mahusiano duniani ya binadamu mwanaume na mwanamke yanayostawi nje ya Mungu. Ukiona watu wanapendana sana nje ya Mungu, wape muda. Subiri, watapendana, watajitahidi wanavyoweza. Kuna siku litatokea tukio moja watauana. Kwa sababu watu wanasayansi wamesema kila binadamu, unamwona, muangalie binadamu mwenzako pembeni, muangalie vizuri. Akisha umemwangalia kulia na kushoto. Umeona hivyo wanavyopendeza? Wanasayansi, madaktari wanakuambia kila binadamu ana asilimia fulani ya kichaa. Wanasayansi sio Mungu. Mungu hajakuumba kichaa. Ila wanasayansi wanakuambia hivyo. Ana kiwango fulani cha ukichaa ambacho kimejificha. Madaktari sasa. Kwa nini wanasema hivyo? Ni kwa sababu kuna matukio yakimtokea anaweza kufanya kitu ambacho hukuzani binadamu atafanya. Mtu mmoja alikuwa anamsurprise mke wake. Mke wake anajua tu, unajua nyinyi wanawake wanasemaga hamna nguvu sana, si ndio? Amekaa na mama yake kamnyatia nyuma. Hajamwambia anataka kumsurprise. Anataka mfanye hivi macho, afa aseme hello, nimekuja. Sasa hajui mwenzake alikuwa hana taarifa. Yuko na shughuli zake anaendelea, akamfuata nyuma. Ili anataka kumfanya hivi. Sasa mwenzake kashtuka. Kule kushtuka alirusha mkono hivi. Alikula ngumi kule. Hakuamini aliyempiga ni kale kadada. Kule chali kapaa hivi. Huku tayari kumevimba damu. Bwana vipi? Ndio hicho kichaa kinaitwaga. Inaitwa flight mode. Yaani hiyo ikiwashwa kwenye mwili wa binadamu nguvu zinaongezeka double. Anaweza akabeba hii madhabahu akaweka hapa. Baadaye pale ikishuka ndo anasema hey, bega langu. Inaitwa flight and fight kwenye biolojia. Sasa hiyo imejificha. Ni hamna Mungu ambaye amekuumba anaweza akacontrol hilo eneo. Mnasema bila Mungu tunapendana, mnapostiana. Subiri siku mwenzako akutibue kiwango kizuri. Unavyomtoa gorofa ya tatu unamrusha chini. Ndio pale mnasema bila Mungu hakunaga mahusiano yanaenda. Ndio maana Mungu, wanadamu walitenda kosa bustani ya Edeni, akasema mnatoka humu ndani. Lakini alisema hivi, hata huko nje kwa vile mko wawili nitakuwa na ninyi. Najua nikiwaacha mnauana nyinyi. Wangekudana Adam na Eva, wewe kwani tunda ile ilikuwaje?